Compound Sefu mmemuona? Sefu ni jembe si jembe? Sefu anaweza hawezi? Mwenezi amesema kule Yanga ukimtoa Pacome anaingia Aziz Ki, si ndio? Sasa hapa nyinyi wala msishangae, Halid yupo, yuko benchi ana trot, tumeingiza Pacome. Sefu oye! Sefu oye! Nataka kuwahakikishia wananchi wa compound, wananchi wa Mtakuja na wananchi wa mitaa mingine ambao mko hapa, maelekezo ya chama tumeyapokea na tutayafanyia kazi. CCM oye! Nataka kuwakumbusha, amezungumza mwenezi, ametukumbusha 2014. Bahati nzuri nilikuwa mbunge 2015. 2014 nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Msiturudishe huko. Msiturudishe huko. Mwenyekiti wa mtaa na serikali yake ndiyo serikali ya kwanza ambayo unaishi nayo wewe. Ndiyo msaada wako wa kwanza katika maisha yako yote, ndio msaada wako wa kwanza. Kama ukifikiri mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni wa kuchagua kwa ushabiki, kwa sababu ya maneno mazuri, unajiweka kwenye kitanzi kwa miaka 5. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye anayejua tunalala vipi, ndiye anayejua usalama wetu, ndiye anayejua watoto wetu hawa kesho yao ikoje, ndiye anayejua wewe ukipata tatizo atakutambulisha kwa kiongozi anayemfuatia. Kwa bahati mbaya sana tunafikiri mwenyekiti wa mtaa ni mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana. Sefu oye! Sefu oye! Kama mtaleta mwenyekiti wa mtaa ambaye atakuja hapa hana ilani, hana serikali, hana mtu wa kufanya naye kazi, mtaifanya compound kuwa kisiwa. Na compound hii msisahau, tuna malengo nayo makubwa sana. Mheshimiwa diwani amesema. Sefu oye! Kata ya Mtakuja haikuwahi kuwa na lami. Hivi sasa tuna mradi wa zaidi ya kilomita 4 za lami zinakuja kutokeza hapa. Mpango huo tunao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hii barabara alizungumza Mheshimiwa diwani, mimi na yeye Mheshimiwa Mwenezi, nataka nikuhakikishie tunamaliza uchaguzi huu, tunaanza kuandaa bajeti ya uchaguzi mwingine mwakani, tutaiweka kwenye mpango. Tusichague viongozi kwa sababu ya vichekesho, kwa sababu wanajua kusema. Serikali ni kama mnyororo. Mnyororo katikati ukifunga kamba ya katani alafu kaja kuvuta gari utakatika.
Ndugu zangu, najaribu kuwaeleza hili muone madhara ya kuchanganya uongozi. Kama mmemwamini kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya udiwani, ubunge na urais, ili mambo yaende vizuri, hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpende anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana baada ya kufika mwaka 2019, kutoka 2014 mpaka 19, hali ya miundombinu katika mtaa wetu haikuwa mizuri. Nisingeweza kufanya kazi na watu ambao hatuimbi wimbo mmoja. Ilikuwa kana kwamba tunajenga mnara wa Babeli. Ukiwaambia leteni tofali, wao wanaleta maji. Ukiwaambia leta simenti, wao wanaleta kokoto. Ikashindikana kujenga mtaa wa compound. 2019 tulikuwa tayari kwa ajili ya uchaguzi, na kwa kuona yale ambayo hawakuyafanya kipindi kile, wakasusia uchaguzi. Tukampitisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi, rafiki yangu mdogo wangu Haridi. Kazi iliyofanyika mmeiona. Lakini kwa heshima kubwa leo nimesimama mbele yenu nikiomba sana ndugu zangu wa compound, tumchague Sefu Rajabu Sefu kuongoza mtaa wetu wa compound. Tunajenga soko hapo. Mpaka anamaliza muda wake ndugu yangu Haridi ilikuwa halijakamilika. Lakini baada ya kuwa amepita kwenye kura za maoni, Sefu akaniambia, Mheshimiwa Diwani, tafadhali chonde chonde nianze na hilo soko likamilike. Na mimi nataka niwaambie, kabla ya mwisho wa mwezi ujao huduma za soko ile zitaanza kutumika pale.
Siku moja nilikutana na mheshimiwa diwani wa kata yetu hii ya Mtakuja, nikamueleza yale madogo madogo yote mliokuwa mkinieleza. Nadhani yote ameyasikia na yote ameyafanyia kazi na yote kawatamkia hapa. Tuseme asante Mungu kwa kutupa haya. Ndugu zangu wana compound, mengi sana tuliokuwa tunayatafuta, lakini leo yamesemwa. Mimi tu kwa kuongezea, mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge, yakiwapendeza meza kuu, kwa sababu kuna kero ndogo ndogo zilizobakia hapa. Barabara mmesema mtaipigia namna yoyote ili tuweze kukamilisha, na barabara zake za mtaa mheshimiwa zikiwapendeza tupitishe hata greda tuweke tu vifusifusi ili kuzibaziba yale yaliyokuwa yanatusumbua kwa upande wa barabara. Na jingine umeshalisema mheshimiwa, na mimi nilishawaambia, nikikuona unatoa rushwa ya polisi jamii na kupiga wewe kwanza. Nikikuona unatoa chochote naanza na wewe. Simfukuzi aliyepokea na kufukuza wewe uliyetoa, si ndio hivyo? Hilo halina shaka, hili limeisha. Natoa ahadi compound, nitashirikiana mwenyekiti mstaafu, nitamuomba ushauri, nitaomba maelekezo kwake, nitakwenda naye bega kwa bega. Waswahili wanasema sako tubako, mpaka mwisho wangu. Mimi naomba niombe kula sasa kwa ndugu zangu wote, mfikishe kwa wale ambao hawapo kwamba ahadi tulizopewa ni za wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa tusijaribu kusubutu kuharibu zile ahadi tulizoambiwa, tukazifanyie kazi ili tutekelezewe wajibu wetu. Asanteni sana tena, nashukuru sana kwa hilo nililolisema.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.